Juu ndo anamuacha. Eti wewe unasema eti lipstiki ndo umuache mwanaume wako? Basi ingekuwa mnatesana.
Ah, jamani.
Eti mwanaume wako unamwachaje na lipstiki?
Kuna mtu anasema hivi nyie mbwa mmeshiba au?
Tumeshiba kweli. Yaani mimi namsema huyu ana kihelehele.
Ah.
Eti anakumwa.
Ehe.
Nyinyi mna wapenzi hapo ndo hamjaolewa tu.
We mbona unajifanya we ni somo kungwi?
Ngoja nikwambie.
Subiri, wewe ngoja nikuulize.
Nyinyi mna wapenzi hapo ndo hamjaolewa tu.
We ni kungwi?
Wewe umeshalizwa mara ngapi?
We ni kungwi?
Mimi sio kungwi, lakini nasema kweli wangu.
Sasa wow, nitakuuliza sasa wewe ni kungwi.
Sio kungwi.
Sasa
Tunabishana kwa sababu ya kwako wewe. Yaani unachoongea eti
kwa nini wewe umewaacha? Kwa nini wewe unawaacha watoto watu kila siku?
mimi nawaacha wapi?
Kwa nini unawaacha?
Aka lini?
Ukiwa unabishana ujue unabishana na mtu unayekujua.
Mimi niko single.
Kwa nini unawaacha sasa kama ni hivyo?
Wewe mimi niko single.
Kwa nini unawaacha kwa vitu vya ajabu ajabu?
Mimi sijamwacha mtu kwa ajabu. Namwacha mtu kwa sababu naona kabisa 100% amenisaliti vibaya vibaya na kwa kushuhudia.
We sababu zako mimi ninazozijua ni sababu za ajabu sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kutoa sababu zangu. Toa.
umemwona?
Toa. Toa sababu zangu. Ninapokujua uchelewe kuanza kusema ilikuwa hivi na hivi. Sema nidhalilishe. Nidhalilishe. Nidhalilishe.
Mshindi ni mimi.
Wewe mjinga, unamwona huyu? Sisi tunaongea tamthilia. Yashakuwa anataka kunidhalilisha mimi. Vitu vyangu vya ndani unataka kuvitoa. Haya vitoe. Ufaidike wewe, vitoe.
Mbona unaacha watoto watu?
Vitoe.
Wewe umesema wewe unaacha. Mbona unaacha?
Mimi sijakuacha, naachwa kila siku mie. Na dunia nzima inajua kwamba mimi mwachwaji. Mimi napenda lakini wananiacha. Sasa mimi nisemeje? Mimi naachwa. Mimi hata si mwachaji.
Unaulizwa hivi, kwani wewe Esma ulimwacha yule uliofunga naye ndoa ya harusi mara ya mwisho, sababu ilikuwa ni nini?
Ndugu yangu tuyaache. Zima hela hivi, zima hela.
Aifumania nywele tu. Oya, chukua simu yako. Mimi nakupa lakini usinigeuzie basi Esma.
Sawa, lakini ndo nakwambia mimi niko single.
Uko single. Asma mwenyewe yuko single.
Mimi naachwa, mimi ni mtu wa kuachwa kila siku.
Esma umeambiwa Esma kapanic.
Aka sijapani.
Umepanic, kapanic jamani. Kaenda kaenda mwisho wa saa kakubali, kasarenda mwenyewe kwamba hataki mambo yake yatolewe. Huyu anayesema nyie sasa danganyweni.
Mimi subiri nikwambie kitu.
Ndugu yangu huyu sasa mtu ambaye anadanganywa hapa.
Mimi angalia. Mimi mahusiano yangu kwa sasa hivi nilivyofikia, kwa mahusiano yangu ya sasa hivi nilivyofikia, sipendi mahusiano ya kujishow off.
Wewe uko single au?
Eti leo nimepata kibwana, wanaume wenyewe hawana maana, hawana mbele wala nyuma, wewe uanze kumuonyesha, uanze kujishow, mwisho wa siku unadharaulika mwenyewe. Leo uko na Asumani, kesho uko na Abdalla, kesho kutwa uko na Wiche, kesho mtondogo uko na Maulidi. Unajidharaulisha mwenye mwanamke. Bora tu ujionyeshe kwamba unafanya biashara, ufanye zako biashara, maisha mengine yaende.
Kasema yuko single na hayuko tayari kuwa na kurudiana na ex wake yoyote.
Mimi mahusiano yangu sina mpango wa kurudiana na ex wangu yoyote, ila pia mahusiano yangu siyatangazi.
Una mpango kurudiana na ex wako yoyote?
Mahusiano yangu yanakuwa ya kwangu mwenyewe, mimi na huyo muhusikaji. Yaani sina mahusiano ya kusema eti leo nayatangaza mahusiano yangu, mimi leo natembea na huyu na huyu na huyu. Kwanza huo ni ushamba na wanasemaga ni ushamba na vitu vya kizamani. Yaani vitu vya kizamani ndio hivyo ushamba. Mwanamke ambaye mwenye akili hatangazi mahusiano yake.
Ndio.
Kwanza nimeshajitafuta, nimejua level yangu iko wapi. Nimeshajitafuta, nimejua mimi ninatakiwa niwe vipi kama mama. Nina watoto hao wawili.
Nishajua watu wanapenda mbea sana.
Na watoto hawa. Na watoto hawa wawili.
Sasa ndio upanic ndugu yangu, yani leo umepanic.
Hapana, sijapaniki. Mtoto wangu wa kwanza yuko form 3. Mtoto wangu wa pili yuko darasa la 3. Muona wote wana tatu tatu. Nianze tena leo niende nikamchukue bwana huyu nikamdandaze. Kesho nikamchukue bwana huyu nikamdandaze. Kesho kutwa niwe na huyu nafanya naye drama. Mwisho wa siku Anayedharaulika nadharaulika mimi pamoja na watoto wangu. Yaani ni mie ndugu yangu, kuliko kuchukua nguvu kuanza kutangaza mabwana zako, si bora ufanye zako biashara, maisha yaende. Fanya nguvu, tumia nguvu zako kwa kutangaza biashara, kwa kufanya biashara.
Jamani.
Mwanaume mtamalizana naye huko huko chini kwa chini. Basi.
Yaani kama ni unatakiwa utangaze kipindi jamani, peeni kipindi cha kungwi.
Mimi naongea kama mwanamke.
Anatoa ushauri wa mahusiano.
Mwisho wa siku kutangaza wanaume sio kwamba eti wewe ndo unapendwa sana au wewe ndo una nyota nzuri sana ya kupendwa. Hapana, abadan. Yaani sana sana unaonekana wewe ndo huna akili. Yaani wanaume wenyewe wanakudharau, wanakuona wewe kumbe ni chenga. Mwanaume wenyewe pia, hata mwanaume wa maana huwezi ukampata. Mwanaume mwenye akili zake anakuona kila siku, leo uko na bwana huyu, kesho uko na bwana huyu, kesho mtoto uko na bwana huyu. Wewe ndo unaipata tabu kabisa. Mimi nakwambia mdogo wangu, next time yani usitutangazie sijui mwanaume leo unatembea na huyu, kesho unatembea na huyu.
Lakini kwani walishai kuniona nimemposti boyfriend wangu?
Hatutaki. Ulia kumposti bwana.
Wapi?
Nilikuwa naona kule watu wanakutangaza tangaza, nikajua bwana wako.
Wa.
Si yeye.
Nilishai kuandika nikaandika bwana wangu.
Hapana. Mimi nimesema.
Wewe nilishai kukutambulisha?
Amna, mimi naangalia Insta.
Wewe ulishaona nimepost kwenye page yangu?
Mimi na kama hujawahi kumposti my friend, yani mimi zamani nilikuwa nafanyaga hivyo, lakini pia najuta, najuta, najuta. Sasa mwisho wa siku ukija ukiingia hizi nani hizi yani hazifutiki. Ukienda pale ukiandika wanaume wa Esma,
Kwani nikuulize wewe, unaona mara nyingine wewe unasingiziwaga, vingine si unasingiziwaga tu.
zingine nasingiziwa.
Sasa ndo na mimi vile vile nimesingiziwa vile vile, kwa hiyo achana nayo usizingatie kwa sababu sijaposti nikaandika boyfriend wangu.
Umesingiziwa. Sasa ndo nakwambiaje? Yaani mwanaume utakayemtangaza ni mume wako wa ndoa, ndo utaringa naye, na muda wake ukipita,
Ndio, mashallah, mashallah.
naye aende mwana kwenu.
Kuweni kama mimi. Mbona mimi watu walikuwa wanasema wote, "Yeye umeshai kumuona hata kamposti boyfriend wake?" Walikuwa wanasema eti unaonekana ukiposti boyfriend wako unaonekana wewe ni kicheche. Ni kama mimi wanavyoniona eti wananihisi kwamba nisipostigi mahusiano wangu, wananiona eti na tabia chafu.
Hamna kitu kama hicho, hamna. Hapana, hapana. Kwanza wewe boyfriend wako wewe umposti Instagram wa nini?
Hapo.
Wao wanamtakia nini?
Mtetee mwaya.
Boyfriend wa kwako wewe. Haya, wao wamtakie nini? Wakuseme. Wanakusemea kitu gani? Wewe unaondoka wapi na hebu tulia kapelo tu kama uzadaga mchele.
Usiondoke.
Wewe boyfriend wako wakumtake wao, wakutake nani wao? Wao mbona maboyfriend wao hawaonyeshi?
Nimeingiaje jamani?
Nawauliza mbona maboyfriend wao hawaonyeshi? Kama kweli.
Hapo tuulize.
Mambo ya show au?
Mambo ya show. Alafu mwisho wa siku kwanza wanaume wenyewe pia hawana hata maana. Kwanza moyo wa huruma hawana. Sasa hivi wanaume wote hawana hata hofu ya Mungu. Leo kakudandaza. Leo kakwambia wewe anakupenda, kakuchora hadi tattoo. Mwisho wa siku kweli. Wakitoka hapo ndugu zangu, wakitoka hapo mapenzi yakiisha leo haba, maana hata hofu ya Mungu hawana.
Unaulizwa leo umefuturu, kafuturu miguu ya kuku.
Watakucha. Nijua jana. Wakitoka hapo
Jana alikula miguu ya kuku ndio maana mnaona hii vibe eh?
jamani vitu gani? Wakitoka
Kalewa au Lena?
hapo watakuchamba.
Kagonga.
Jamani gari langu.
Kagonga renji yako, kagonga renji.
Wewe hebu angalia Range usije kagonga hapo jamani. Wewe wiche.
Ukiangalia mazuia kwa macho.
Range.
Kaigusa yo. Kweli?
Bwana, hebu chukua nifungue, hebu nitoleeni mimi. Hebu kwanza twende tukaone. Hebu yetu tukaone.
Mtume kavunja, kavunja.
Kama kalewa itakuwaje?
Kapitiliza. Kafanyaje huyu? Amelewa. Ngoja ni jamani, tunaonyesha wananchi tukio hili waonyeshe. Kalewa huyu. Sasa hapa imekuwaje kwaje?
Wewe.
Tukio.
Wewe huyu kafanyaje?
Tukio lai.
Kalewa?
Wewe sister wewe. Hebu jiangalie wewe.
Hawezi. Wewe hebu kachukua funguo kwanza urudishe gari yangu pembeni.
Jamani, range inaogopeshwa hiyo. Anaogopa range sije kagongwa.
Acha ujinga wewe.
Sije kumulika, usijali.
Wewe hawezi, wewe kachukua